Timu pekee sio tu Kariakoo, inawezekana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Mpaka sasa tuna mahesabu mazuri, pamoja na kwamba unaweza ukaona kuna Azam FC ambao wana alama 6, lakini ukiangalia group lao namna ambavyo limesimama ni tofauti na group letu. Kwa hiyo group letu lina ugumu tangu linapangwa day one, lakini lina ugumu mpaka kwenye kucheza mpaka sasa mechi takriban mechi 4, na litakuwa na ugumu mpaka mechi ya 6.
Una maana gani?
Nikiwa na maana kwamba kwenye grupu letu hakuna mnyonge. Wa mwisho ana alama 2, akishinda mchezo ujao dhidi ya National Ahli anakuwa na alama 5. Anakuwa anamfikia nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Lakini huyo ni wa mwisho. Wa kwanza ana alama 8, huyu wa nafasi ya pili na nafasi ya tatu, yeyote atakayeshinda anaweza kuwa wa kwanza, kwa maana kwamba wa kumfikia na nafasi ya kwanza. Lakini makundi mengine ni tofauti kidogo.
Kuna makundi yenyewe umechekea.
Makundi mengine kuna kuwa na kilaza, mgawa utamu. Yeye kazi yake ni kuwagawia utamu watu wengine.
Hilo kundi gani sasa ambalo unalizungumzia?
Kwa mfano ukiangalia kwenye kundi ambalo yuko Esperance de Tunis, unamuona kabisa yule Stade Malien, yani yule ni baharia. Yeye yule baharia kashakula wote wale kamkumbe waliokuwa kwenye kundi lake. Stade Malien anahitaji hata sare tu kwenye mchezo unaofuatia yawe tayari kashamaliza shughuli. Kwa mfano Stade Malien sasa hivi ukimwangalia ana alama ambazo kwenye kundi lake hilo hilo kuna mwingine mpaka sasa hivi hata kama mashindano yatakufa amfikii, ambaye ni Simba Sports Club. Yani dunduka, mtu ambaye ni kamkumbe, yani kwenye kundi lake yeye ana alama 1, mwenzie ana 8, hata akiambiwa ashinde au apewe ofa.
Lakini
Kwa mfano sasa hivi atokee tu huyu rais wa kafu aseme Motsepe, aseme anawapa ofa Simba ya kuwapa alama bila kucheza, bila hata kusafiri, maana sasa akisafiri hasara.
Kwamba wanapata hasara,
Yeye kwa sasa Simba sasa hivi akisafiri wanafuata nini? Wewe ushajiuliza hilo?
wanaenda kulinda heshima, wanasema
Yaani mfano Simba sasa hivi wanalipia nauli wachezaji wao, wanawalipia malazi, wanaenda kufanya nini?
wanaenda kulinda heshima wasio wa mwisho.
Unalinda heshima, ushamanguliwa, umenyenyuliwa tayari, yani unalinda heshima, ushagawa utamu kwa kila mtu kwenye hilo kundi. Kwa hiyo yani ukiangalia kundi kama lile, uwezo kaliweka kwenye makundi ambayo yameleta ushindani. Ukishaleta vilaza, yani Simba ni kama Nairobi, wale Nairobi nini sio wale kwenye shirikisho kule.
Godi mnyama huyu huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri na wanasema nafasi ya 5 Afrika wale.
Bila kwambia Simba kama Nairobi, Nairobi ana 0, Simba ana 1, tofauti yao nini?
Sio kwamba ameteleza tu bahati mbaya msimu huu.
Yaani tofauti yao nini? Kwa sababu Nairobi afuzu na Simba kashatolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo ni kamkumbe kamkumbe, lakini kundi letu sisi kama Young Africans, mashabiki wa Yanga, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi, tunajua tuna mchezo mgumu, tunajua sana. Yaani huo mchezo ndio finali yetu. Na inawezekana huo ndio mchezo ambao kaenda kutufungulia milango ya historia kwenye michuano ya CAF Champions League msimu huu. Mimi nakwambia kama Yanga,
Kitu gani sasa ambacho Godi unajiamini sana Godi?
yaani ndugu yangu, kwa squad si tunayo. Kwanza nikwambie, Na ukitathmini michuano ya CAF Champions League msimu huu kwenye makundi yote manne, piga mahesabu makundi yote manne, mwangalie Mamelodi kwenye kundi lake na Al Hilal.
Kikosi kipo.
Mamelodi anavyocheza ukimweka na FAR Rabat, FAR Rabat ni mgumu kuliko Mamelodi
FAR Rabat.
wa kwenye kundi letu. Ukimchukua Al Hilal Omdurman hawezi akawa mgumu kumzidi National Ahli kwenye kundi letu. Sio, umenielewa? Kwa mfano nenda kamchukue Esperance de Tunis. Ukimchukua daraja lake na JS Kabylie, JS Kabylie ni mgumu kuliko Esperance de Tunis. Lakini kama umewaona muda gani hapa kupona mpaka tarehe 1 mwezi wa 3?
Kwani nyinyi mnamhofia sana nani?
Si timu yao sasa, si washapata majeraha.
Pana watu lakini pale.
Yule midfield wao kaumia, disha sajili shafungwa. Na inaenda kucheza kiungo kwa hiyo Simba hapo. Market matatizo ya Simba ya kiwanjani.
Wewe unaonekana unaijua vizuri sana Simba na matatizo yake.
Simba Sports. Jamani nyie Simba mbovu. Shida nyinyi mkikaa mkianza kuwasikiliza hao kina Falani ambao washapewa hela leo wanasafiri wanaenda kula bata kwa kuwatetea Simba na viongozi wao. Baada ya kumaliza pale Simba wanaiacha, wanaitelekeza kiwanjani. Simba inatelekezwa kiwanjani. Hii mimi nakupa hayo madeni unayosikia Mudi anawadai, yani hizo zote chobis.
Lakini kubwa kuliko Simba mbovu kiwanjani.
Bwana Godi, tukushukuru sana kaka baba.
Nikupe ubovu wa Simba kiwanjani.
Upi huo tupe baba.
Shomari Ali Kapombe, Baba Esther. Sasa hivi sidhani kama anafaa kukimbizana vijana ligi kuu Tanzania bara. Lakini mbadala wake nani? Mbadala wake Duchu. Je, muulizeni Farhani na wachambuzi wa Simba, Duchu ni quality ya kucheza Simba? Hiyo kamateni. Sasa Farhani nilimsikia anauliza kuhusu Damalo, quality yake sio ya kucheza Yanga. Je, ni kweli ukienda Simba yule Kante ambaye kapiga back pass mpaka likaingia goli akalaumiwa Mangungu, na yeye ni level ya kucheza Simba? Chukueni kutoka kwangu, Chama anacheza midfield ya Simba. Au hamumuoni first 11 karudishwa? Quality ya Chama ya sasa kwamba timu aisaidie kukaba, apige pasi, akimbie, aende akafanye pressure juu, ana hayo majukumu anayaweza. Chama ni quality ya kucheza Simba sasa hivi? Au waliomrudisha walimrudisha kwa mtego wa kwamba mashabiki bado wanampenda Chama? Ni kama mashabiki sisi wa Manchester United sasa hivi uturudishie Cristiano Ronaldo, uturudishie Ryan Giggs. Ni kweli tunampenda, sisi tunampenda Rooney. Je, Manchester sasa hivi amrudishe Rooney? Kwa sababu ndo mfungaji bora muda wote wa Manchester United. Haiwezekani, hakuna mpira wa namna hiyo shekhe. Simba mbovu kiwanjani, wamemtoa beki wa maana dirisha dogo, wameleta mzigo. Yani yule jamaa kama kabebeshwa viroba vya simenti. Ndio alotoka Wilson Nangu akaingia yeye. Mtume Rasuli, timu imeoza.
Ndio ikawa ndio mechi ya kwanza.
Chukua kutoka kwangu. Simba hawana matatizo, yani Mangungu, mimi nitambeba Mangungu mpaka nakufa. Hana tatizo hata moja. Anayewasajili wale watu kamkumbe wale akawaleta pale, wamuulize vizuri kwa nini analeta watu kama bebeshwa mifuko ya simenti.
Kwa Godi unamalizia kwa kusema
Simba mbovu imeoza. Tunaenda tarehe 1 mwezi wa 3, Mzize kapona jamani. Hatari hiyo. Jamani, Buba hamjamuona. Mtakavomuona Buba shughuli ipo ujue.
Godi, Buba umemshuhudia wapi?
Shekhe, mimi si nimekupa. Mimi mtu anesajili Yanga Afrika ananifanya niwe na imani. Sasa kama mtu anamleta Okelo, kwa nini simwamini Buba? Kama mtu kaniletea Aziz Ki, kwa nini simwamini Buba?
Watu wanasema
Kama mtu kaniletea Pacome Pedo Zouzoua, kwa nini simwamini Buba?
Wanasema aliletwa mpaka pale.
Kama mtu kaniletea Djigui Diarra, kwa nini simwamini Buba? Mtu analetea watu wa maana, wakikwama wawili anarekebisha, chukua, analeta mali. Wakikwama mmoja analeta mali.
Upande wa pili hamna hiyo.
Kule sajili zao mara katoka Budo mara kaingia Dese, mara kasajiliwa, kila anasajiliwa kimeo, kila anasajiliwa kimeo. Mimi ndugu zangu niwaambie, si tunaenda huko. Karibuni TTG Lounge Kimara Korogwe pale, tuangalie mpira. Mashabiki wote ambao mmebaki Dar es Salaam, big screen kubwa tunaifunga pale TTG Lounge, taingia pale mashabiki wale ambao wa Yanga ambao wamebaki Tanzania wote tutakuwa pale, tutaangalia boli pamoja. Njoeni tuangalie boli, tusherekee. Baada ya pale tutakuja kuipokea tena timu yetu ya Port baada ya kufuzu kuingia robo final. Maana sisi hiyo tunasema ndio mechi yetu ya kufuzu. Zanzibar Guantanamo tutaenda kukamilisha ratiba tu.
Bwana, tukushukuru sana.
Asante sana. Uzi mnamalizana kiongozi pale, mmefungwa, ofisi ipo, fungeni milango yenu, tieni kufuli, chukueni funguo, ondokeni. Ofisi sasa ifanye kazi hapo, shughuli imeisha. Mleteane noma, akiza kukunjana mashati kama yule kijana bado mdogo kaenda kumkunja mtu mzima ambaye ananilika la baba yake. Ni kwangu sikuona usawa, lakini kwa namna ambavyo timu yao inaenda, wakiendelea na hizo hasira wanaweza wakauana. Yaani kwa mimi ninavyoona, kwa sababu nimemsikia mmoja anasema kwenye kimataifa washatoka na msemaji wao pamoja wanasema nguvu zao zote wazielekeze kwenye ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA. Sasa sijui huo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wanaujua na wanavyoenda kuwekeza nguvu kwenye ligi kuu Tanzania bara, wanayo taarifa kwamba hiyo ligi kuu Tanzania bara Yanga Afrika yumo?
Kwamba
Bado na michezo mingine.
Hujanielewa bado dadangu, naomba unielewe tena. Wanaosema wanaenda kutoa nguvu zao zote kwenye ligi kuu Tanzania bara, wanajua kama kwanza ligi kuu Tanzania bara wako nafasi ya ngapi? Wanajua table ilivyo, sababu hata tano bora, mimi nimeangalia tano bora tu.
Lakini bado ana michezo na kama wakishinda ni tofauti ya alama 3.
Awamu. Basi sawa, unaenda kuwekeza nguvu Tanzania Bara, unajua kama Yanga yumo au hamjui?
Amesema msimu huu atakufa na nyie Godi.
Kwa mfano mimi binafsi nikiangalia tu ligi ya nyumbani, klabu ya Simba nguvu yake haitoshi kupambana na Azam. Nguvu yake yaani hapo kapambana kwamba ana nguvu ya wanachama, ana watu kwenye bodi ya ligi, ana marefari hapo wamembeba na nini na nini. Nguvu ya kupambana na Azam kwamba wewe uchukue pointi sehemu fulani na wewe uchukue pointi sehemu fulani, hiyo nguvu hana Simba. Simba nguvu ya kupambana na Singida Black Stars hana. Simba nguvu ya kupambana na Mtibwa Sugar hana. Yaani Mtibwa kakusanya alama ngapi katika michezo mitano iliyopita? Piga mahesabu yako. Simba amewahi kufanya msimu kukusanya alama kama alivyokusanya Mtibwa? Yaani mechi 4 5 nginja nginja unashinda 2-0 3-1 2-0. Sare kapata moja tu dhidi ya Simba. Yaani Simba uwezo wa kufanya alichokifanya Mtibwa Sugar msimu huu hana. Haya, hiyo nguvu wanaoihamishia kina Mandala nguvu gani? Nguvu ambayo wanaihamisha kina Kisugu nguvu gani?
Si wanaamini bado wana michezo ya mechi zingine.
Dada, kuongea kwenye kamera sio utendaji. Tu umenielewa? Yaani timu haiishii hapa kwamba mimi God Yanga ndio nishaita media kama hivi tunazungumza, basi nikisema nguvu tuhamishie pale ndo tumemaliza. Ukimaliza kamera zikizimwa, Kisugu anarudi zake pale kwenda kufanyia watu udalali, si ndio? Mandala anarudi kule kwenda kuuza viwanja vyake. Baada ya hapo what next? Nguvu haihamishiwi kwenye kinywa. Mandala akimaliza pale Benjamin Mkapa, jamani nguvu yote tuihamishie ligi kuu. Haya, Mandala kamaliza sasa. Haya, Mandala unaenda kufanya nini? Tuone nguvu yako kwenye ligi kuu. Wakitoka hapo kaenda Meji Isamuhyo, Simba 1-1, Simba 0-0, Simba kafa. Nafasi ya 7 hiyo. Nafasi ya 8. Kwa sababu kwenye vipolo vya Simba ujue kipo kipolo kimoja tarehe 1 mwezi wa 3.
Ambacho mnakutana naye nyewe wananchi.
Sijui unajua. Unalijua hilo?
Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Wananchi tayari mmeanza safari rasmi.
Tena kwa dua na sala na kuwakumbusha wanayanga wengine ambao hawakujua kwamba timu inaondoka, na nadhani wameshaiona timu imeondoka. Dua na sala sasa zinahitajika nyingi. Yanga na makao makuu yao. Azam sijui kama ni timu ya wanachama, naona ni timu ya bosi mmoja kuliko.
Kwani wewe Godi unataka kusema kwamba mngekuwa kwenye hilo kundi la
Express Tunis. Achana na tungekuwa. Yani sisi kama tunafuzu kwenye kundi hili, hakuna kamkumbe yeyote wa kwenye kundi lingine atakayetusumbua hapa mbele.
Lakini wanasema kila nafsi itaonja umauti, wakiamini na nyie mwisho wenu hauko mbali sana kufika.
Shekhe, yani kama kuna shabiki wa Simba analiombea hilo dua, sidhani kama atafanikiwa. Shekhe, sisi haya mashindano mpaka mwisho. Sisi hapa mpaka mwisho.
Mwisho kwa maana mpaka finali.
Mpaka mwisho. Leo mpaka mwisho. Yani mpaka mwisho wa mashindano sisi tutakuwa.
Wananchi mpo.
Wallahi tunamuomba Mwenyezi Mungu atufungulie mlango huu wa FAR Rabat. Tumalizane na FAR Rabat vizuri, tupate alama. Hata moja tupate alama. Jambo ambalo mimi na uhakika sio moja. Mimi na uhakika tutaondoka na 3. Ila tupate hata moja. Tukipata moja, njoo tujenge heshima pale Guantanamo Bay na JS Kabylie. Baada ya hapo, yani sisi tucheze kwenye kundi hili la Waarabu, alafu hapo mbele robo finali mtuletee Waswahili wenu hao.
Kwamba nyie hatopigwa mwenyekiti wala katibu.
Sio mambo yetu hayo, sio mambo yetu.
Nyie hayo sio mambo yenu.
Sisi tunajua watu wa boli. Yanga Afrika, sisi watu wa boli. Sisi tunamalizana uwanjani pale, mchezaji akosea tutamwambia ukweli. Sisi tunaishi hivyo. Ndio mifumo yetu.
Kwamba kuna watu sio watu wa boli, uvumilivu hawana.
Si mwenyekiti.
Hizo stamina unazungumzia leo.
Kwanza niseme mi labda kwa sababu sikupata muda wa kuzungumza, mashabiki wenzangu wa mpira wa miguu, tujitahidi kutunza hasira zetu. Ni kweli tunaumia, lakini kuumia kwetu hakusababishi kutoa taharuki ya kuanza kufanya mashambulio kwa viongozi. Viongozi wa taasisi zetu tunao uwezo wa kumalizana nao. Tunao uwezo wa kumalizana nao katika viunga vya nyumba yetu.